Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi na MD wa Wasafi Media, amekuja kumaliza ule utata ambao ulikuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mbosso kupewa gari la Tanasha. Kama unakumbuka, Mbosso mara baada ya kuhamia kwenye mjengo wake mpya alifanya exclusive na Wasafi TV, na kwenye parking yake kulikutwa gari ambalo lilifananishwa na gari la Tanasha Donna ambaye ni mzazi mwenza wa Diamond. Watu wakasema kwamba mara baada ya dada yetu Tanasha kugombana na Diamond Platnumz, huenda lile gari ambalo alizawadiwa siku ya birthday yake atakuwa amepewa Mbosso. Mbosso amekanusha hizi taarifa, lakini watu hawakuamini, na leo Diamond Platnumz amekuja kumaliza mzizi wa fitna kuhusiana na story hii hapa. Asante kwa Vunja Bei pamoja na DSTV. Hii ni On Trending na ina full details kuhusiana na mchongo huu hapa. CEO huyu hapa kutokea WCB Wasafi leo ameamka na video clip kupitia Insta story yake ambayo ameonyesha mazingira nyumbani kwake ya nje, na alianza kuchukua video clip kutokea kwenye parking ya nyumbani kwake ambayo ilionyesha gari ambalo lilikuwa likidaiwa kwamba amepewa Mbosso na lilikuwa ni gari la Tanasha, na kama ambavyo watu wengi walikuwa wakisema kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na gari hili hapa, Diamond Platnumz amekuja kudhihirisha kwamba lile gari ambalo analo Mbosso ni la kwake Mbosso na gari la Tanasha liko nyumbani kwake bado. Na alipost kwenye parking inaonyesha gari ya kwanza ikiwa na namba za usajili T 159 DRY na ndo gari ambayo alipewa Tanasha Donna, lakini kuna gari lingine T 162 DRY ambalo hili ndo gari analotumia mama yake, na DLL hili ni gari ambalo anatumia Diamond Platnumz. Lakini kule pembeni pia alionyesha ile gari yake ambayo imesajiliwa kwa jina lake analotumia kwenye muziki, Platnumz. Sasa pia wewe kama shabiki una nafasi ya kuniachia comment yako, kwa nini unahisi watu wengi sana walihusisha gari ya Tanasha kupewa Mbosso huku Mbosso akiwa amejinunulia gari yake kwa pesa zake mwenyewe? Niachie comment yako, na Diamond Platnumz amekuja kudhihirisha hilo leo mara baada ya kutupostia hizi video clip. Chukua time yako kuweza kuziangalia na uache comment yako. Asante kwa Vunja Bei pamoja na DSTV.